Hali ya ulinzi, mtangazaji, kwanza nichukue fursa hii kuwatoa wasiwasi wananchi kwa ujumla au Watanzania kwa ujumla. Siku za nyuma mtu alikuwa akienda Manzese, unasema na pale Manzese, wewe diwani wa Manzese, Manzese mnakakaje pale? Hili jambo lilishakwisha, lilikuwa la kipindi cha nyuma. Na ndio maana unaona Manzese wawekezaji wanakuja kwa wingi na wanafanya biashara mpaka usiku, lakini hujasikia mtu amekabwa hata kidogo. Ni kwa sababu gani? Kwanza kuishukuru serikali, lakini na jeshi la polisi kwa ujumla kwa kutambua ulinzi shirikishi, ulinzi wa jamii. Sasa serikali tayari ishatoa maelekezo kwamba kila mtaa lazima uwe na ulinzi shirikishi kwenye mtaa, na mwenyekiti wake ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa. Kwa hiyo sisi ikifika wakati wa jioni, hao walinzi kila mtaa wamejiwekea utaratibu, wanaanza kupatrol, basi unakuta ulinzi upo na umeimarika. Lakini ikitokea wakati mwingine ndio kuna maana kwenye hali kama hizi, hawezi kusema kwamba huenda hakuna vibaka au hakuna wahalifu. Kama wanakuwepo ni wachache, lakini wakiwepo wewe wakikamatwa, sisi ndani ya kata tuna kituo kimoja cha polisi, wanapelekwa pale, wanahifadhiwa pale, alafu baadaye kama ni asubuhi wanapelekwa kwenye vituo vingine. Lakini niseme tu kwamba maisha sasa hivi ni shwari, na ndio maana wawekezaji wanakuja, na ndio maana hata wamachinga wanavutiwa kutoka kwenye maeneo mengine kuja kufanya biashara kwenye kata ya Manzese.